Sawa.
Sawa.
Hai, subiri kwanza nifuate nini mara moja, maana na shida naye.
Shaanza kama kawaida yako.
Shoga yangu huyu subiri. Kidogo nakusubirisha hapa kwa sababu moja. Maana jana shemeji alikuja kulalamikia kuhusu wewe, sasa hivi umebadilika. Maana sasa hivi eti anasema tangia umeanza kazi ueleweki, unafanya nini na mdharau, yani hata umheshimu.
Cha kukushauri kaa udogo wangu, kaa shoga. Mambo ya mume wangu ni ya kwangu mimi na yeye, wewe hayakuhusu na wala yeye hakufaa kuja kuyaleta huko nje. Kingine, kama una busara na ndoa, una heshima na ndoa, unaielewa sana ndoa, anza kuolewa kwanza, ufanye mambo yote ndio mtajua kama ndoa tamu au chungu.
Mimi namshauri vitu vya maana, eti habari za kijinga. Tajua mwenyewe na maisha yake, sitaki kumfuatilia.
Haya, mlikuwa mnaongea nini tena pale? Maana heka heka kibao hapa nakwambia umeenda kumfuata pale kumzuia mtoto wa watu alikuwa anaenda kupika. Shida nini?
Hamna shida yoyote.
Hilo ndio tatizo lenu la watoto wa kike. Kazi umbea tu, kuanza kusimuliana pale na likija kutokea huko kitu kisharibika huko na wala kunisikia kesi kesi zenu za kijinga jinga.
Kesi gani nasikia wewe? Mimi nitoka hapo kwa sababu ya kumsalimia tu mradi.
Wewe salamu gani? Salisalimia hapa kanisimama hapa. Kanisalimia mimi akaja akakusalimia wewe.
Naomba nataka nilikuwa naenda kumwambia tu mara moja.
Ah, acheni mambo yenu tena kuanza kusutana sutana hapo kwenda majumbani mwa watu, sio kuvaa vijola mnaenda kusutana sutana, acheni. Unajua kuna muda nitengenezeni maisha. Sio kuna muda mnatengeneza ubifu. Elewa? Kuna muda jitengenezee maisha yako, muda wote saa yote unaweza ukaenda pembeni na mtu wako nini, unajua ile kuna maisha fulani mkatengeneza nini maisha kama mazuri, lakini mkitengeneza mabifu kuna visasi mnatengeneza hapo, mtaanza kulogana si nini, mara mtu katujua zongo si nini, hey. Unaelewa mwenyewe, lakini unaona kama vile mimi nakuna nini na nakukosea tu, mimi nakuelekeza hey.
Hamna.
Hey, kaka vipi, mbona unanishika mkono?
Eh, na maana nimekuwa kakako tena.
Usichokielewa kitu gani?
Kwani kuna shida?
Shida ni umenishika mkono wangu. Shida nini? Una shida gani wewe?
Lakini si mpenzi wangu.
Mpenzi? Tangu lini? Kivipi?
Ah, Anita. Ina maana leo hii unijui? Lini tena? Ina maana unajitoa fahamu?
Wewe ndo unajitoa ufahamu.
Okay, najua yote una hasira kutokana na ile jambo lilotokea siku ile. Ila ilikuwa sina budi nifanye vile kwa sababu kuepusha ule mzozo, kwa sababu unajua pale tupo mbele za watu afu kuna macho mengi sana tuangalia, eh. Unafikiri kwamba jamii ingetuchukuliaje? Na ndio maana nikaamua kuchukua maamuzi yale, lakini haimaanishi kwamba eti yeye ndo nilikuwa nampenda sana kuliko wewe. La hasha, haikuwa hivyo.
We. Usinione mimi kama mtoto au chizi. Sawa. Umekuja pale kabisa, yani umemchukua Habi, mimi umeniacha pale. Ulikuwa unanionaje kwa mfano?
Sikia nikwambie mpenzi wangu, mwanamke mzuri kama wewe haipendezi kununanuna, kubwata, eh? Unajizeesha bure, afu isitoshe unajishusha CV. Hivi ukiangalia kakuzidi nini wewe, eh? Wewe ukiangalia tu muonekano wake na yeye kuna hicho kuzidi? Afu sikia nikwambie kitu mpenzi wangu, unajua baada ya kutoka pale nimeenda nyumbani, unajua kilichotokea ni nini? Nilimbuta, unajua kumbuta? Poa, nilimbuta kweli kweli, lakini yote kwa ajili yako. Je, hilo pia ulioni?
Ndio ukawa unanidanganya wewe.
Ah, sasa nikudanganye nini mpenzi wangu, eh? Yaani wewe ndo maisha, hao wengine takataka tu.
Yaani?
Kweli mimi nakuhakikishia kabisa, mimi na wewe tena, ah, yaani pipa na mfuniko. Nafikiri nitakuachaje mtoto kama wewe?
Sijui kama unanidanganya wewe.
Hapana mpenzi wangu, sio hivyo. Sikia, mimi naomba tupe amani. Sasa haina shida. Sasa hapa meo.
Mume wangu. Mbona umenuna? Wewe bwana, mbona unune hivyo bwana? Shida ni ashajua. Kwa sababu umenikuta nimesimama na yule. Yule kama ulikuwa hujui sasa. Yule ni mtu wa kina Abi. Nilikutana na shoga yangu akaniambia kitu. Unaona?
Wewe ndo unajua leo. Mwenzio anajua muda mrefu.
Wewe tena.
Nikajua labda utumbo utumbo wake, maana namjua jamaa aminiki.
Kweli?
Wewe nijua ndo hivyo kama hivyo fresh tu. La joka nichite nikikukuta nakunyonga msinione ufupi huo.
Wewe acha wivu, acha wivu bwana.
Hivyo hivyo. Wivu lazima. Wewe vipi? Wewe mwenyewe unaonaje?
Bwana acha wivu.
Wewe ukinikuta mimi na mtu utakubali?
Sisi nikakubali.
Sasa. Tuanze tu basi.
Basi sawa, usijali.
Yaani kwa nini wewe mbea mbea? Mimi mtoto wa kike habari za ombea ombea sina. Unakuwa nazo wewe mtoto wa kiume. Hivi kuna siku hata moja mimi niliochukua maneno nikaenda kuwapelekea ndugu zako? Kwani mimi siwajui? Aenda kumwambia na musuni? Au mimi namuogopa? Habari za kwangu mimi kupeleka nje. Tena tusije tukavunjia na heshima. Alafu huo ushamba. Unaweza kuniambia ulichoenda kumwambia yule mbwa nini?
Hapana mke wangu. Mimi sikuwa na maana mbaya ni kuongea vile. Nilienda pale mradi nijue sababu ni nini iliyokubadilisha. Mbona imekuwa ghafla? Lakini pia hata huyo ambaye akakwambia nimeenda kumuuliza hajaniambia chochote. Tena akaniaminisha kabisa kwamba wewe mimi ndo mumeo na ndo unanipenda. Sasa nashangaa nikakufikishiaje? Lakini kama nimekosea nisamehe mke wangu.
Mabadiliko yao nimekuwa mwekundu au nimekuwa mweusi? Na mabadiliko unaosema kwa nini wewe usinikalishe chini ukaniambia mke wangu amebadilika 1 2 3? Unaniogopa? Au enda kumwambia unafikiri mimi namuogopa? Au analetea kiroba cha unga au cha sukari mutani? Ukaenda kumwambia kishindo haya akiniambia nikakosa kumuelewa atakosa kuniletea mimi chakula.
Hapana, yani ule ukaribu wenu ndio umesababisha mimi niende nikamwombe ushauri au labda nikamwombe msaada.
Huo ushamba unaoleta. Na unachokitafuta utakipata.
Hey. Sehemu ya nyumba.
Vipi kwema?
Salama kabisa. Vipi hali?
Mzima? Sasa. Ndio.
Sema kabisa.
Vipi jirani yako au salamu?
Huyo bwana toka jana sijamuona kabisa.
Nasema hizi kelele kelele nilivyosikia huko nikajua kwamba ni yeye. Unajua ni mtu ambaye vurugu vurugu sana. Kumbe ni mzee mwenye nyumba.
Ah, basi sawa. Mimi nakuachia tu maagizo. Akija wewe mwambie mimi ninachotaka chumba changu. Akusanye kila kilicho chake aende. Asipofanya hivyo maamuzi atakayokuja kuyachukua hapa asinilaumu.
Sawa, haina shida, ujumbe umefika. Ujumbe umefika. Haina shida. Sawa mzee. Ah, sawa mzee. Mambo ndo haya sasa. Akawa na mijitu hata haieleweki. Ikiwa ipa umbea jitu hata hataki umbea mambo gani? Aje mwingine umpa umbea naye ashiriki, mambo ndo yanaenda hivyo. Basi mambo mjini. Udadeki. Hapa.
Mmeamka?
Ah, nimeamka.
Pole na usingizi.
Lakini hapa niko wapi?
Hapa ni kwangu.
Kwako wewe? Samahani. Unaweza kuniambia nimefikaje?
Nilikuta umedondoka, nikachukua vijana tukakunyanyua kuleta hadi hapa nyumbani kwangu. Kwani mimi unijui?
Hapana, sikumbuki chochote. Wala sifahamu kama kuna sehemu nishaikuona. Nishaikuonana?
Lakini usijali. Mimi ni mkeo.
Wangu. Na maana kwamba mimi nishaikuoa.
Kwani hapa pakumbuke au mimi hujanikumbuka? Mimi mkeo. Pole pole usije kuumia.
Wewe kama mke wangu ina maana hapa ni nyumbani kwetu.
Hapa ni kwetu mume wangu.
Lakini mbona sina ninachokumbuka chochote humu ndani kuhusu yani mazingira ya ndani. Wewe nimekusahau. Mke wangu kama ni mke wangu, sijui hata jina lako. Yaani sielewi yani kwamba unavyoniambia mke wangu, yani naona kama ni dunia imenitenda, ni kama nimetoka ulimwengu.
Mimi najua mume wangu. Kwa hiyo usiwaze. Ukishapumzika mambo yote yatakuwa sawa. Najua leo ni tatizo lakini utapona. Sawa.
Sawa, naomba nisaidie maji ya kunywa kwanza.
Aya. Kutoka nje na maji. Aya, maji.
Usijali, naweza nikanywa tu mwenyewe wala usipate tabu.
Kwa nini? Mimi si mkeo. Naomba basi unywe maji kwa ajili yangu mimi. Pole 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 pole. Pole, kunywa pole pole. Tayari. Basi sawa, pumzika. Ngoja mimi nikakupe chakula, nikimaliza ili ujiandae uende ukaoge, sawa? Aya, pumzika.
More.